Tangu mwaka 2016 wanahabari ni mithili wamekuwa korokoroni kwa kubanwa kutekeleza baadhi ya masuala kwa uwepo wa sheria hiyo, lakini sasa wanapata ahueni.
Inapendekezwa kukifanyia marekebisho kifungu cha 38 kwa madhumuni ya kuongeza haki na ya uhuru wa maoni. Mswada unapendekeza marekebisho kwenye vifungu vya 50, 51, 53, 54, 55, 63 na 64 kwa madhumuni ya kuweka adhabu tafifu kwa makosa yatokanayo na ukiukwaji wa sheria hii, kuwafanya wanahabari kujirudi na kufurahia kazi zao.
Kamati inaipongeza serikali kwa kufuata ushauri wa kamati kwa kuondoa makosa dhidi ya mtu na mtu yenye sura ya madai kuondolewa kwenye orodha ya makosa ya jinai.
Kwenye sheria hii tumezingatia haki za walaji wa kazi za wanahabari, maana nao wana haki yao, kwanza kupewa taarifa ambazo ni sahihi, na ndio maana kwenye sheria hii tunataka taaluma ya habari iwe taaluma, ili waingie watu wenye weledi, wachakate taarifa vizuri, wawalishe watumiaji wa taarifa zao jambo ambalo limechakatwa kitaalamu.
Kuna makosa ambayo yalikuwa yanaonekana kama ni makosa, kwa hiyo imefuta adhabu kwenye mtu ambaye atachapisha taarifa ambayo ilikuwa inaonekana kwamba inaingilia uhuru usioweza nini, uhuru usiozuilika wa watu.
Kuna haki ambayo ya uhuru wa maoni inakwenda kufanyika kwenye eneo hili. Waandishi wa habari wajiandae sasa, kwa sababu haki hii imepanuliwa na marekebisho ya mswada huu.
Mwanasheria mkuu wa serikali kwenye muswada wa marekebisho ya sheria mbalimbali wa mwaka 2023 pia amewasilisha sheria ya mazishi ya viongozi wa kitaifa.
Marekebisho haya yanakusudia kutoa mamlaka kwa rais kutangaza tarehe ya maziko ya rais aliyefariki akiwa madarakani kuwa ni siku ya mapumziko.
Mapema waziri wa fedha na mipango Dkt. Mwigulu Nchemba amewasilisha muswada wa marekebisho ya sheria ya ubia ya sekta ya umma na sekta binafsi ya mwaka 2023.
Sheria inaweka utaratibu mrefu wa maandalizi ya miradi unaocheleweshwa kuanza kwa utekelezaji wa miradi ya PPP na sheria kutokuweka kifungu kinachoipa nguvu sheria ya PPP kuwa sheria kiongozi katika masuala ya PPP.
Itasaidia sana katika utekelezaji wa miradi mbalimbali, hasa miradi ya maendeleo ya kimkakati na kuipunguza serikali mzigo wa kibajeti.
Muswada wa sheria ya marekebisho ya sheria mbalimbali wa mwaka 2023 pamoja na muswada wa marekebisho ya sheria ya ubia baina ya sekta binafsi na sekta ya umma tayari imepitishwa rasmi na Bunge, na kinachosubiriwa hivi sasa ni saini ya Rais ili ziwe sheria kamili. Joyce Mwakalinga, Azam News, Dodoma.
Azam TV, burudani kwa wote.